Na viongozi wote mlioko hapa, kwanza nashukuru sana sana Katibu Mkuu kwa kuorganize kikao hiki ambacho kwa kweli ni muhimu sana na ni muhimu watu wanashiriki. Na naomba nitoe shukrani zangu zote kwa nyie wote kutenga muda kuja, kwa sababu tuko chini ya wizara moja. Lazima tu act kama mwavuli mmoja, pamoja na jitihada zetu zote za kujaribu kutokuwaleta Dodoma mara kwa mara, na hii tunafanya makusudi, lakini tukiwaita tunaita kwa sababu maalum, na mtaisikia tunacho kifanya. Lakini kabla sijaenda hatua ya pili, naomba tu nitoe pongezi kwenu nyote kwa kazi nzuri ambazo zinafanyika wizarani, na nitataja hapa karibuni tulikuwa Rukwa na mkuu wetu wa nchi, na tulitembelea chuo cha ualimu Sumbawanga, na kwa kweli mkuu wa nchi alifurahi sana kwa hili. Katibu Mkuu, sifa zote na pongezi ziko kwako. Naomba nimtaje na Huruma Magehe mwalimu, kwa sababu wao ndio wanakusaidia kwenye swala hilo. Tulitembelea vile vile kampasi ya chuo chetu cha Mbeya, na kwa hiyo vile vile kwa kweli ilifurahisha sana, na watu walikuja pale, mawaziri wanasema hongereni sana wizara, lakini wizara yetu inafanya vizuri, mtendaji wetu katibu mkuu nakushukuru, na naomba nitoe shukrani za pekee kwa Profesa Mvuma yuko hapa na kwa timu yote kwa kazi inaendelea vile vile. Tukiwa Morogoro tumetembelea chuo kikuu Mzumbe, tumeona jengo linajengwa na jitihada kubwa ambazo zinafanyika pale, na kwenye hilo katibu mkuu nakushukuru vile vile, na naomba nimtaje kabisa Profesa Mwigoha, tunashukuru sana. Nasema hivyo ili tuendelee, tusiache. Na kazi nyingi huwa tunarithi. Hata mimi vingine nimevikuta, na siogopi kuwa knowledge watangulizi wangu. So mambo mengi yalianza wakati sipo, nimekuja kuyamalizia. Anasema hongera sana Profesa Mkenda, nasema hewala, lakini bwana alikuwepo, alianzisha huko. Kwa hiyo hata Profesa Mwigoha umerithi, lakini unaendelea vizuri. Kuna mmoja yeye alilianzisha na anaendelea nalo, anaitwa Profesa Chibunda. Sasa hii ndio jembe la Sokoine. Tulienda Sokoine pale, kwa kweli tulikuwa very impressed. Na kwa Profesa Chibunda wote mlimsikia, mkuu wetu wa nchi alikuwa anataka lile jengo liitwe Chibunda, lakini kwa sababu ya taratibu zilizoshafanyika litaitwa jina ambalo litangazwa. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba jengo jingine liitwe Profesa Chibunda. Sasa nadhani tuchague jengo zuri linalojengwa kama la HIT, si yeye mwenyewe alikuwa anasimamia, asimamie liende vizuri, hiyo heshima ambayo rais wetu ameiweka iende katekelezwe, na naamini tutapeleka kwa maandishi, kwa sababu maelekezo ya rais popote tulipoenda lazima tuyatekeleze, na naomba wote tufanye hivyo. Na nisije nikasahau VETA, tulitembelea VETA vile vile pale Rukwa, na katibu mkuu na kushukuru, na Anton Kasore yupo, hongera sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Kazi nyingi mnazifanya huko mliko, hizi nazisaiti zile ambazo tumepata bahati ya kuwa highlighted nationally, na ni vizuri ni acknowledge kazi nzuri mnazozifanya, ni washukuru kwa sababu kwa kweli mimi napewa shukrani hizo. Lakini huu ni mfumo wa kitaasisi, kazi nyingi mnazifanya huko huko, na zinawatokea. Akija anakuja waziri rais anasema hongera waziri, lakini anamaanisha hongera Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na nyie ambao mnatuongoza kule, kwa kweli mnastahili zaidi hizo pongezi. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Katika vitu ambavyo tunavidiscuss hapa, kimoja hapo ni huu kuunganisha mifumo yetu iongee, ambao wakuu wa taasisi nyingine wote wasipouelewa, pengine hatutaenda kwa kasi tunaitaka. Tutasikiliza wasilisho hili hapa. Rais wetu alishatoa maelekezo na wizara inafanya kazi. Tunataka sasa hivi kuanzia mwanafunzi akiingia elimu ya awali mpaka chuo kikuu popote tuweze kumtrace. Akienda baraza la mitihani yupo, hata kama hafanyi mitihani yetu anafanya Cambridge na tunataka tumuone. Akienda huku na activate mfumo wake utuambie ameenda wapi. Akienda chuo kikuu TCU atuambie ameenda wapi, na vyuo vikuu viunganishwe hapo. Sasa maamuzi kama haya na tunachotaka kukifanya, mkuu wa taasisi asipokielewa, wakati mwingine likija sijui kwa wizarani nani kule tulikuwa tuiti madokezo ya chuo kikuu, yaani linakuja kwa mkuu wa chuo Profesa Mangisi akiliona atajua hili nalikumbuka, kwa hiyo ngoja tulipe kipaumbele, tulitengee muda hata resources ili tuhakikishe kwamba linakwenda. Ni jambo muhimu kwa sababu leo hii ukitaka kusema kwamba ni watoto wangapi wa Tanzania wenye miaka 6 wako shuleni wameanza darasa la kwanza, tuseme ukweli, Tuna figure lakini ni rough figure. Kwa nini rough figure? Wanaenda kusoma Cambridge nani curriculum hatunao, hatujaingiza kwenye mfumo. Na akishaanza darasa la kwanza, tunajuaje yuko darasa la tatu? Ameendelea amefika darasa la tatu, lazima tuweze kumtrace yule mtoto kila anapokwenda tujue. Akihama tujue. Halafu akimaliza darasa saba. Kwa sababu baadaye tutakuja kufanya na kozi ya kuangalia kwamba school dropout inakuwa. Yote hapa tutadiscuss hapa utekelezaji wa mitaala mipya ni swala jipya ambalo ni muhimu. Na kila ngazi tuna nafasi yetu ya kufanya. Kwenye vyuo vikuu tunarudia tena na tena kusema kwamba tungependa kampasi mpya ziwe vocationalized, ziwe vocational kadri inavyowezekana. Hilo pengine tutalizungumza sio leo, lakini tuwe na siku ya kulizungumza vizuri, ili kama chuo kikuu, na nitumie tena mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam kikiwa na kampasi yake kule Kagera, hatutarajii tena kiende kafundishe physics au kifundishe chemistry au kifundishe economics. Tunahitaji mfungamano wa masomo ambao unatoa skills fulani ambayo ni more vocational, possible maybe kupitia NACTVET. Vinginevyo tutakuwa tuna reproduce tu academic degrees ambazo tunazo, ambazo absolutely ni muhimu sana, lakini tunahitaji kudiversify, hasa tunapokuwa na huge population ya wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu, wanahitaji actually asilimia kubwa tuweke katika skills intensive degrees za amali. Alafu lakini bado tutahitaji anasoma degree ya hisabati tu tunamhitaji, anasoma degree ya economics tu tunamhitaji, ya sheria tu tunamhitaji. Kwa hiyo mambo mengine tutakuja kuyazungumza huko mbele, lakini napenda kuyarudia ili tusije tukasahau. Nashukuru sana kwa ajenda zilizopangwa hapa. Nadhani zote zinatuhusu wote, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji kusikilizana. Tuna discuss sera wakati tunahitaji kupeleka cabinet paper. Utunzi wa sera unaidhinishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hapa tunapozungumza na mfumo na jinsi ya kwenda, tunajiandaa tu wakati paper ikienda kwenye cabinet. Lakini haya ya sera, sayansi na teknolojia yanakuhitaji, tunahitaji kila mtu. Ukiwa vice chancellor hapa, inawezekana wewe sio scientist kama mimi, lakini una watu wako kule nyuma. Hebu fuatilia nini ambacho tuna miss. Tunaambiwa artificial intelligence ina opportunities, kuna possibilities na kuna risks kubwa. How do we handle that katika maendelezo ya sayansi na teknolojia, na what more do we need to do kuhakikisha kwamba tunaendeleza taifa letu kwa sayansi na teknolojia? Kwa hiyo ningependa tushiriki wote kadri inavyowezekana leo na kesho. Tutajitahidi tusitumie muda mrefu katika mambo kwa namna ambayo sio necessary. Kesho ningefurahi sasa, sijui Benki ya Dunia walivyoanzisha public expenditure review, hata watupe brief, watutumie tu, watuambie what is going on so far. And the reason ya hili ni ile ile kwamba unakuta taasisi inafanya kazi, lakini ukisoma zile takwimu uelewe zile survival rate zile ambazo sana kuangalia dropouts zikoje. Maana taarifa ikija ikitoka ikishakuwa publish inakuwa tumezipata kutoka serikalini na taasisi yetu itakuwa imetoa takwimu, lakini inaweza zikawa misleading na mambo yasiende vizuri. Kwa hiyo narudia tena kusema nashukuru kwa kikao hiki, ni muhimu sana. Let's discuss intensively, tuwe open discussion leo. Naamini wote watakuwepo kesho, wengine wanaondoka, wachache watakuwepo. Lakini kama ma vice chancellor wataweza kuwepo, kwa sababu tuna discuss kwa mfano mambo ya PPP kwenye baadhi ya vyuo, kama mnaweza kuwepo, kama unaweza kuwepo, lakini kama kuna ratiba nyingine that's okay, wale ambao wanaleta ili tu discuss tujue, kwa sababu PPP opens up huge possibilities but it has also challenges. Kwa Tanzania PPP hatujawahi kufanya vizuri sana unfortunately. Ukiangalia RITES ambayo ilikuwa kuendesha reli ya Tanzania, it was a disaster. Tulikuwa na nani solution inaitwa network solution kwa ajili ya TANESCO, didn't work very well. Mingine mnaifahamu. Ya Mlimani, ile Mlimani City imefungua vizuri, biashara inaenda, lakini bado kuna maswali. Kwa we need to learn from history as we move forward, namna ya kuhakikisha kwamba tukifanya hilo swala vizuri. Lakini actually tunahitaji kwenda zaidi PPP. Kwa mfano kwa wenzetu wa shule ya msingi, kwa kamishna najua na challenge kidogo hajaja, lakini ofisi yake iko hapa. Uwezekano kuangalia kama kuna shule ambazo ziko tayari kujenga shule za amali za binafsi, tuangalie na kuwa na pepa ya kupendekeza hao wanafunzi serikali wapeleke kule walipie ada. Kama kasi ya kujenga shule za serikali si kubwa na watu binafsi wako tayari kufanya vile, there is a huge room ya kuwa na PPP. Mtu unajenga shule yako ya mali inakaguliwa, iko vizuri, walimu wanafaa, wanatosha, mwanafunzi akichagua kwenda kule, serikali ipeleke ada ili aweze akasome. Nasema ni possibility, sio, it's not a decided issue. Kwa hiyo swala la PPP lipo, we can extend it that way.
Na sikukusudia kusema sana kwa sababu kuna mambo mengi ya kudiscuss. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja tena, tutakiane kikao kizuri kinachoendelea vizuri. Katibu mkuu nashukuru sana na naibu waziri, asante sana.
Wizara yetu imejipanga vizuri kutekeleza azma ya serikali kupitia kile ambacho tumepangiwa kufanya. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa ujumla wenu na more specifically wakuu wa taasisi hizo nilizozitaja. Nafikiri wote tulifuatilia, tukaona mambo makubwa na hata sifa nyingi tulizopewa jamani. Si kweli au sio kweli? Hatusubiri kujifagilia Mheshimiwa Waziri, tunajifagilia na wenyewe pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana wote kwa umoja wetu. Vile vile napenda niwakaribishe sana kwenye kikao hiki mahususi ambapo kama wizara kwa pamoja tunakaa kufanya tafakuri ya yale masuala mbalimbali ambayo tumejipangia na namna gani tunaendelea kuyatekeleza ili kuhakikisha kwamba mageuzi ya elimu ambayo yamekasimiwa kwenye wizara yetu basi yanafanyika. Kwa namna ya pekee nawakaribisha sana kwenye kikao hiki muhimu. Mheshimiwa Waziri, wizara yako imeendelea kuboresha elimu nchini pamoja na sayansi na teknolojia kupitia vipaumbele na mipango mbalimbali ambayo tumejiwekea na kupitia afua mbalimbali. Wizara pamoja na taasisi tunatekeleza vipaumbele vyetu, na leo pia tutasikia taarifa ya namna ambavyo tumetekeleza vipaumbele hivyo. Mheshimiwa Waziri na washiriki wa kikao hiki, lengo la kikao hiki pamoja na mambo mengine ni kupata taarifa ya utekelezaji wa mabadiliko ya sera na mitaala, kupata taarifa ya awali ya mapitio ya sera ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1996, vile vile kupata taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha uliokwisha na mwelekeo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25, vile vile kupata taarifa ya uchambuzi wa mifumo ya takwimu katika sekta ya elimu. Sote tunakumbuka ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mifumo yote ndani ya serikali lazima isomane inapofikia Disemba 2024. Kwa hiyo wizara yetu imeshaanza kujipanga na tunakushukuru Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa uongozi wenu kwenye zoezi hili la mfumo wa takwimu. Napenda niwafahamishe kuwa taarifa hizi zitawasilishwa na ofisi ya kamishna na Taasisi ya Elimu Tanzania, Idara ya Sera na Mipango, vile vile taasisi yetu ya NACTVET na TCU watafanya mawasilisho ya taarifa mbalimbali. Kikao kazi hiki pia kitaendelea kwa siku ya kesho ambapo Mheshimiwa Waziri tutakutana na baadhi ya taasisi kwa ajili ya kujadili miradi yao ya PPP, na taasisi hizi ni UDSM pamoja na UDOM, lakini pia MUSE. Tunajua serikali on its own hatuwezi kufanya kila kitu, kwa hiyo tunachagizwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo vyuo hivyo vimeandaa maandiko ambayo pia tutayapitia kwa pamoja.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.